Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni Promover TV, tunaripoti kutoka Kahama Isaka. Miezi mitatu iliyopita tulikuwa hapa na tulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alitueleza ushuhuda wake jinsi ambavyo alimwombea mtu mmoja ambaye ni wa imani ya ni Muislamu, alikuwa Muislamu, na baada ya kumwombea alivyopona akawa amemzawadia kiwanja na wakaanza ujenzi, wakajenga kanisa hili kubwa ambalo unaliona hapa. Lakini bahati mbaya yule mtu alipofariki ni kwamba watoto wa huyo bwana walikuja kuomba eiza wauze kiwanja, wauze, wabomoe nyumba, waachie kiwanja ama wanunue kiwanja. Sasa tulikutana naye hapa na tukawa tumekuletea kwako wewe ambaye unafuatilia, na tukawa tumeanza kampeni kwa ajili ya kusapoti basi angalau hili kanisa liendelee kuwa mahali hapa. Na mchungaji alisema anachokitamani yeye zaidi ni kwamba abaki mahali hapa, waendeleze huduma mahali hapa, na alikuwa na vithibitisho vyote kwamba ile mali aliweza kupewa, na lakini mchungaji alisema hataki kwenda mahakamani na kufuatilia vitu kama hivyo, bali anataka tu aweze kuwalipa wale waliotaka waweze kulipwa ili wawe huru na wao kulingana na vile ambavyo walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo kampeni ilianza na sasa miezi imeisha ile kampeni ambayo tuliitangaza. Tulisema kwamba kufikia mwezi wa 5 tutafunga hiyo kampeni, mwisho mwezi wa 5, na huu ni mwezi wa 6, tarehe za mwanzo kabisa mwezi wa 6 mwaka 2023. Tumekuja hapa Isaka Kahama kwa ajili ya kufunga rasmi kampeni hii, lakini pia kukujulisha, kukupatia mrejesho wa kile ambacho kimefanyika katika kipindi chote hiki, ambapo sisi kama Promover TV tulibeba dhamana ya kuweza kukusanya michango, watu ambao wataguswa kwa ajili ya kuweza kufanikisha kupatikana kwa kiwanja hiki ama kanisa hili lisiweze kubomolewa ama mchungaji asiende mahali pengine. Tukasema kwa kuwa tupo kwenye kampeni ya kujenga makanisa, basi hili pia ni moja kati ya majukumu yetu kama Promover TV na wewe ambaye unafuatilia. Nini kiliendelea? Basi ndio leo tuko hapa kwa ajili ya kujuza yote ambayo yanatokana na hiyo kampeni na taarifa hiyo kwa ujumla wake. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax. Karibu sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 300511118192773. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Na mtumishi wa Mungu ambaye nimemweleza ndo huyo hapa. Tumetembelea tena kwa mara nyingine kanisani hapa Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Tunamtukuza Yesu. Habari za uzima na kazi ya Mungu.
Nzuri kabisa. Sijajua upande wako mahali hapa unaendeleaje?
Tunamtukuza Yesu, tupo tunaendelea. Yesu ni mwema.
Hebu jitambulishe majina yako.
Majina yangu naitwa Mchungaji Elias Ramadhani Kurwa. Ndiyo.
Sawa, mchungaji wa kanisa gani liko wapi?
Mchungaji wa kanisa la Baptist liko hapa Isaka, halmashauri ya Msalala, wilaya ya Kahama. Ndiyo.
Sawa. Huyu ndo mtumishi wa Mungu ambaye nimetoa utangulizi huo na alieleza kwenye kampeni hiyo. Tumejitahidi sana kuirudia mara kwa mara, kuisambaza iwezekanavyo, na tulikuwa tunahitaji yapata milioni 12 ili mchungaji aweze kumiliki kihalali eneo hili. Milioni 12 ndio ambayo ilikuwa inatakiwa, na tukasema kwamba tuanze kampeni hiyo ili basi tuweze kunusuru mchungaji asije akaondoshwa mahali hapa kutokana na huo mgogoro. Sasa mtumishi wa Mungu, baada ya hii miezi mitatu ambayo imepita, tuko hapa kukupatia mrejesho wa kitu gani ambacho kiliweza kuendelea katika kampeni yetu.
Ndio, ndio.
Tuwashukuru sana wasikilizaji na watazamaji ambao wanatazama kupitia Promover TV kwa sababu wapo ambao wameitikia kwenye hiyo kampeni na wengi wameguswa na wengi wametoa maoni wakieleza kwa nini iko hivi, afanye vipi, vitu kama hivyo.
Ndio, ndio.
Lakini wale ambao wameweza kutoa pesa zao, wameingia mfukoni kwa ajili ya kusema basi tuweze kufanya jambo ili mchungaji asalie mahali hapo.
Ndio, ndio.
Kwa mujibu wa rekodi yetu tunao watu wawili tu, ni watu wawili tu ambao wameweza kufanya hivyo.
Ndio, ndio. Ubarikiwe na Yesu.
Kwa hiyo mmoja yuko Tanzania na mwingine yuko nje ya nchi, yuko USA, kwa Marekani huko, ambaye huyu wa Marekani yeye ameweza kutoa dola 100, na huyu wa hapa Tanzania yeye ameweza kutoa shilingi 20,000.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo huyu wa Marekani ni mwanamama anaitwa Skola Musa.
Ndio, ndio.
Yeye yuko USA, ametoa hiyo dola 100.
Amina.
Na mwingine hapa ni Mtanzania huyu Adelimalis Meela, huyu ni Mtanzania, yeye ametoa taslim shilingi 20,000.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio kwa ujumla wake wale watu ambao wamejitokeza kwa muda wote wa miezi mitatu wakasema wako tayari kwa ajili ya kushika mkono kampeni hii.
Sawa sawa. Amina.
Tunajua tulihitaji milioni 12, lakini sasa ukijumlisha hii hapa ni kama 220,000 tu ambayo imeweza kupatikana, 20 30 hapo ambayo imeweza kupatikana katika kampeni yetu yote.
Ndio, ndio. Amina.
Kwa hiyo sisi tulisema baada ya miezi hiyo mitatu tutakuja hapa kwa ajili ya kuweza kufunga kampeni kabisa, ili basi litakalofanyika lingine liendelee na tuweze kujua kitu gani kinaendelea.
Amina. Sawa.
Unasemeaje kuhusiana na hilo, mtumishi wa Mungu?
Mimi namshukuru Mungu kwa wale ambao wameguswa wakaamua kutoa kwa ajili ya Mungu, na Mungu awafungulie milango zaidi kwa ajili ya kile walichokitoa kwa Mungu. Mungu hata sahau kwa kile walichokitoa. Mwanadamu naweza akasahau, lakini Mungu hasahau. Kwa hiyo nawaombea sana, Mungu awabariki na wainue zaidi, waweze kufanikiwa katika kazi za mikono yao. Mimi nitasema hayo kwa sababu wametoa kutoka moyoni, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu wametoa kutoka moyoni.
Amen, amen. Okay. Sawa. Mtu mwingine anaweza kahoji hapa sasa, itakuwaje hatima ya mahali hapa? Kwamba nyie kama kanisa mlikuwa na kiasi gani ambacho kimeshapatikana kwenye huu muda, lakini tukijumlisha na hii ambayo imepatikana kwenye kampeni, je, itaweza kusaidia popote kwa ajili ya kunusuru kiwanja hiki ama itakuwa vipi?
Unajua, siwezi kusema sana kwa sababu Mungu huwa anakuwa na makusudi yake, kwa sababu kiwango kilichopatikana ni kidogo, lakini Mungu akiwa na makusudi yake kinatosha, kwa sababu Mungu huwa anakuwa na makusudi yake ambayo pengine mimi na wewe hatuwezi kuyajua ana makusudi gani. Lakini tu ninachoweza kusema, sisi hapa tunapambana kujaribu kusapoti, lakini katika mipango yetu tunajaribu kujichangisha Nafikiri tutakuwa tumepata kama 400,000, lakini bado ni ndogo kulingana na hitaji. Bado tunarudi kwa Mungu ambaye ndiyo muweza yote. Mungu ndiye anayeweza kumaliza jambo hili kwa njia yoyote. Kwa mawazo yangu ya kibinadamu, nilikuwa najaribu kuona kwamba labda ikipatikana kiasi angalau kinacho, mimi nilikuwa nimejitoa kuuza kiwanja changu cha makazi yangu ili kunusuru kazi ya Mungu mahali hapa, nikiuze niweze kuongeza. Lakini hata kile walichochanga washirika tukiunganisha nacho bado tu ilikuwa haitoshi. Lakini sasa mimi niseme kwa sababu kampeni tumemaliza, tumwachie Mungu. Sisi tutaendelea kuomba Mungu, tutaendelea kufanya kazi, tutaongea na hawa watu kadri Mungu atakavyotuongoza. Nafikiri Mungu ndiye atakayetupa mrejesho kamili wa jambo hili kuisha. Najua kwenda mahakamani ni vizuri, lakini kuna ugumu wake kidogo. Kwanza ni mchungaji. Cha pili ambacho hatukukijua, lakini Mungu nafikiri alikuwa anakijua. Yule mzee alisaini peke yake, hata mke wake hakusaini, hata mtoto wake yote. Inaonekana kama alikuwa hana familia. Kwa hiyo ikifika pale inatumaliza nguvu ya kusema twende mahakamani, isipokuwa tuingie kwenye mazungumzo ya kuona namna gani tunafanya kumaliza shida hii. Tatizo ni hilo. Angelikuwa angalau hata amesaini na mke wake, angalau tungeona kwamba labda ni nani ya watoto, lakini wakiuliza kwamba si mzee huyo alikuwa na mke ana watoto, itakuwaje saini peke yake? Labda mlimshawishi. Unajua maneno yakifika yanafika. Na sisi tulifurahi tu kwa sababu Mungu alitenda kitu na yeye akatoa zawadi kwa furaha. Hatukuangalia makando kando ambayo pengine yatakuja kutokea. Lakini nawashukuru sana kwa kampeni mlioifanya. Mungu awabariki sana, na wale waliotoa Mungu awabariki sana. Naamini katika kazi yake Mungu hatatuacha. Hatatuacha. Mungu ataendelea kutubariki. Kama ni mapenzi yake tusalie hapa, tutasalia. Kama sio mapenzi yake, lolote linaweza kutokea.
Wale wenye madai walitoa muda wowote wa mwisho wa nyie kuwa mahali hapa kufanya maamuzi?
Hawajatoa muda, isipokuwa mimi ndio huwafuata na kuwaomba tufanye mazungumzo. Na hapa sasa itabidi tu kwenda kufanya mazungumzo na niwasikilize wanasema nini kwenye kile kilichopatikana.
Okay.
Kama watakikubali tutangulize, au kama watakataa, najua hakitoshi. Kwa hiyo chochote tunaweza kufanya ambacho Mungu ataturuhusu tukifanye. Ikiwa ni kutoka hapa, tutatoka.
Sawa.
Lakini nashukuru sana kwa wale waliochangia. Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Sawa. Basi kwa sababu pia sisi kama tulivyoeleza hapo mwanzo kwamba tunayo kampeni ya kujenga makanisa.
Ndiyo.
Tulianza mapema mwaka huu, tumekuwa tukiendelea. Sasa hivi tuko kwenye wakati wa kuchangisha, watu wanaendelea kutuma sadaka, watu mbalimbali wanatuma kwa ajili ya kujaza ule mfuko wetu ambao baadaye tunaamini tutaanza sasa ujenzi wa makanisa mbalimbali kwa uongozi wa Roho Mtakatifu mwenyewe kutuongoza tuende wapi na wapi.
Ndiyo.
Kwa hiyo pia kutoka kwenye huo mfuko tumekaa tumejadili sisi pamoja na timu nzima ya Promover TV, tumeona basi na sisi kutoka kwenye ule mfuko wetu wa kujenga makanisa tuweze kuongeza kiasi cha shilingi 200,000.
Safi.
Ya, kwa hiyo sisi tutaongeza shilingi 200,000 ambayo sasa hiyo ni kutoka kwenye ile kampeni yetu ya kujenga makanisa, ambayo hiyo ni watu wachache huwa wanaguswa kuchangia kujaza ule mfuko kwa ajili ya kusapoti makanisa.
Makanisa. Ndiyo, ndiyo. Amina.
Kwa hiyo na sisi pia tunatoa 200,000 ambayo itajumlishwa pia pamoja na hawa wengine waliotoa, na ndio kiasi chote kitakuwa ni hicho hapa.
Amina sana.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Endeleeni na kampeni hii. Kwa kweli katika maeneo baadhi hasa ya vijijini tuna tatizo la viwanja, la ujenzi, kwa sababu watu tunaoshiriki nao wachache wenye uwezo. Sasa unakuta tunasuasua sana. Kwa hiyo kampeni hii iendelezeni, na mimi ninasema muendelee kutuombea.
Amina.
Yako matawi mengine ambayo sasa hayana majengo, mengine hayana viwanja. Katika kampeni hii endeleeni kutuombea, na Mungu awabariki sana na wape afya njema katika kazi yake.
Amina. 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 Amina.
Mimi nawashukuru na wote waliochangia nawashukuru. Mungu awabariki sana.
Amina.
Amina sana.
Sawa. Haya, basi iko hivyo ndugu mtazamaji, kwamba tukushukuru pia wewe ambaye umeendelea kuchangia katika kampeni yetu ya kujenga makanisa. Tupo kwenye hatua za kuendelea kukusanya pesa kwenye mfuko wetu. Kama bila shaka unaangalia matangazo yanapita kwenye Promover TV yakielezea kuhusu hiyo kampeni. Kwa hiyo ubarikiwe sana. Kile ambacho kinafanyika sasa ni kwamba hii kampeni ambayo tuliiweka ya muda mfupi ya dharura ya miezi mitatu kwa ajili ya kunusuru mchungaji asiondolewe mahali hapa, sisi kama Promover TV tunaifunga hiyo kampeni. Lakini hiyo haizuii kwamba wewe kuendelea kumtafuta mtumishi wa Mungu mchungaji. Kama unauiwa kwa ajili ya kumsupport, unaweza ukamtafuta ili uweze kuchangia. Pengine labda ndio leo umeona haujaona kabisa, sio bahati mbaya, ni kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta ukachangia, ama labda uliona lakini haukuwa katika hali ya kuweza kusapoti kwa namna yoyote, bado unakaribishwa. Lakini sasa haitakuja tena kwetu kama Promover, bali inatakiwa imfikie mchungaji moja kwa moja. Na baada ya hii video tutaleta video ya ushuhuda wake mchungaji. Kipindi kile tulileta video fupi tu ya ile kampeni ikieleza jinsi ambavyo tumefungua na kampeni, muda na kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini sasa baada ya hii video hapa tutaleta video ambayo ni ya mchungaji mwenyewe akieleza ushuhuda wake, wito wake ulikuwaje, jinsi ambavyo alipata hiki kiwanja akaanza kujenga mpaka huyo ndugu kufariki na kila kitu ambacho kiliendelea, na mawasiliano yake yapo kwenye hiyo video ambayo ni ya ushuhuda wake. Kwa hiyo utaweza kupata hayo mawasiliano, utawasiliana na mchungaji kwa lolote lile, utaweza kuweza kumuona yeye binafsi, na kama unaweza kumshika pia unaweza ukafanya hivyo. Lakini kama Promover TV, kampeni ile ya dharura ya muda mfupi ya miezi mitatu tunaifunga rasmi. Kwa hiyo tukushukuru sana sana wewe ambaye umeweza kuchangia. Lakini pia kwa wakati huu nichukue nafasi hii kuzungumza kitu kifupi katika kampeni yetu ya kujenga makanisa. Kampeni ya Jenga Makanisa na Promover TV inaendelea, na kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni kuchangia kwenye mfuko wetu. Tunayo namba ya benki na namba ya M-Pesa ambazo huwa tunakusanya michango mbalimbali, na baada ya hapo tunategemea tukifika kiwango fulani tutaanza kujenga sasa haya makanisa ambayo tumekusudia, na tunatamani kujenga makanisa mengi sana, lakini mpaka sasa kidogo tunaenda polepole, lakini tunamwamini Mungu katika hilo. Nichukue nafasi hii nikiwa kama mwakilishi wa Promover TV kueleza hili jambo. Kwenye hiyo kampeni ukisikiliza vizuri, tunaeleza kwamba tuna mpango wa kujenga makanisa yasiyopungua 20, lakini pia kuna sehemu ambayo tunaeleza kwamba tunahitaji mchango wako wa hiari, utoe mchango kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa hiyo pesa na ujenzi wa hayo makanisa, kwa sababu yanajengwa kwa hela, kwa sadaka yako. Kwa hiyo ni masikitiko kwamba watu wengi, wachungaji hasa wachungaji, wamekuwa wakiona kipengele cha kujenga tu makanisa, lakini hiki kipengele cha kuchangia pesa wengi wamekuwa hawakioni. Ni kama hawakioni kwa sababu kwa mujibu wa takwimu zetu ni takriban kama wachungaji wasiopungua 30 wamekwisha tupigia wakiulizia kwamba wanataka wajengewe makanisa, wanataka wajengewe makanisa. Lakini kati ya hawa wachungaji 30 hakuna mchungaji hata mmoja ambaye ameweza kutoa pesa sadaka Kwa ajili ya kuwezesha support, kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa makanisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawa kina shida kidogo, tukasema tukizungumzie hapa kwamba sisi kama Promover TV hatupokei maombi kwa ajili ya kujengewa makanisa. Yaani hiyo tuiweke wazi kabisa kwa wewe mchungaji ambaye unaangalia hapo, hatujafungua milango kwamba tumeni maombi tuwajengee makanisa. Hapana. Kinachoendelea ni kampeni ya kujenga makanisa. Kwa hiyo haijalishi linaweza likawa ni kanisa lako ama kanisa la mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo unaposikia hili tangazo ukiwa kama mchungaji, usitupigie simu kuomba kwamba tuje tujenge kanisa lako, bali tupigie simu useme uko tayari kushiriki kampeni hii ya kujenga makanisa. Wengi wanaotupigia tukiwaambia kwamba tupo kwenye kampeni hii lakini tunahitaji fedha, tunahitaji sadaka, wengi hawatumi sadaka, na baadhi yao wanauliza kwamba anatuma sadaka ya nini ili hali yeye mwenyewe anataka kujengewa kanisa. Kwamba mimi nataka kujengewa kanisa, nina shida, alafu mnasema nitume ya nini? Kwa hiyo wengi wanataka wajengewe makanisa lakini hawako tayari kusapoti, kitu ambacho ni tofauti kidogo, kwa sababu tunaamini watumishi wa Mungu, wachungaji, nyie ndo mnatufundisha kutoa pesa, kutoa sadaka, kutoa mbegu kwa ajili ya ustawi. Tunaamini kabisa ukitoa sio lazima irudi, sio kwamba unatoa kamari kwamba una beti ili mwisho wa siku ikurudie. Tunaamini unatoa ili ifanye kazi ambayo imekusudiwa. Kwa hiyo mchungaji, ukitupigia kuhusu hii kampeni, tunatamani useme nimetoa kiasi fulani, mjenge makanisa. Mungu abariki kazi yenu. Na hatutoi, sio kwamba utoe ili mwisho wa siku uje ujengewe. Inaweza ikakurudia we mwenyewe moja kwa moja ama kwa tofauti. Imagine tungejenga kanisa hili ama tukaokoa kiwanja hiki kwa pesa yote ya jenga makanisa, wewe ambaye umetoa ni mchungaji, lazima hii baraka ingekuja kwako pia, na huenda pia hata kanisa lako lingejengwa pia kutokana na sadaka mbalimbali, baraka ambayo umepanda. Au mchungaji, nakosea kidogo ninavyoeleza hili swala la upandaji? Kama mchungaji unaweza ukazungumziaje hili kama nakosea pengine mimi?
Hapana, hujakosea, kwa sababu tuko kwenye kazi ya Mungu na sote ni watenda kazi pamoja na Mungu. Popote panapokuwa na hitaji, na hitaji linahusu kazi ya Mungu, na sisi ni wana wa Mungu, lazima tuhusike. Hata mimi hapa leo nitatoa ahadi ya pesa kidogo kila mwezi. Kuanzia leo nitajitoa mimi mwenyewe shilingi 10,000, lakini kila mwezi mtanikumbusha nitaingiza benki 10,000 kama kusapoti kazi ya Mungu.
Amina.
Kusema kwamba ninahitaji mimi nitoe, Biblia inasema mkono unaotoa ndio unaobarikiwa kuliko unaopokea. Kwa hiyo unapotoa huwezi kujua Mungu utamgusa kwa namna gani. Kwa hiyo tunakosea sana sisi wachungaji, na wakati mwingine wachungaji, sijui nisemeje, tunajisahau kutoa. Tunawahimiza washirika watoe, lakini sisi hatutoi. Hiyo sio kimungu. Sio kimungu. Na hata katika mambo tu ya preaching, mtu anahubiri mfanye hivi, yani yeye amejiondoa. Lazima ujiinclude wewe kama mhubiri, bado ni binadamu. Weakness unazoziona kwa washirika, na wewe kwa namna moja au nyingine unaweza kuwa nazo zingine. Kwa hiyo wahubiri tunajisahau, tunaona kama tunawahubiria wengine, lakini mhubiri anayehubiri wa kweli lazima ujihubiri mwenyewe, halafu ndio wahubirie wengine.
Amina.
Amen.
Hilo basi amelimaliza kabisa mtumishi wa Mungu mchungaji hapa, ameliweka vizuri. Kwa hiyo sisi kama Promover TV, kama we ni mchungaji na umesikia kampeni hii ya kujenga makanisa, usitupigie simu kuomba kwamba na mimi nina shida ya kujengewa makanisa. Makanisa yako mengi sana ambayo yana uhitaji, yako mengi mno. Wengi sana wanahitaji kujengewa makanisa. Kwa hiyo usitupigie kwamba naomba mje mjenge kanisa langu, na tukikwambia utoe sadaka ukaona kama sisi tunataka kukuibia. Hapana. Kwa hiyo tupigie kama unataka kushiriki kwenye kampeni hii, Kama ambavyo umeona tangazo linaeleza kuna kujenga, lakini pia kuna kusapoti. Kwa hiyo sisi sio kwamba tuna pesa tayari tunazo za kutosha tuende tutoe tu pesa kila sehemu. Hapana, tumeamua kujikusanya hivi kuwashirikisha wenye wito kama huu ili tujenge makanisa. Kwa hiyo chonde chonde, watumishi wa Mungu, wachungaji, tunawapenda sana, lakini usitupigie simu kwamba unahitaji tujenge kanisa lako. Sisi kama Promover TV tutaongozwa tukajenge kanisa gani, lini na wapi, na kulingana na pesa ambayo imekwisha fika kwenye mfuko wetu wa kampeni hii ya kujenga makanisa. Bila shaka tumeelewana vizuri kabisa, na ubarikiwe sana wewe ambaye umetuelewa na wewe ambaye umefuatilia. Mtumishi wa Mungu, kwa kumaliza kabisa, tunaomba tujikabidhi kwa Mungu hapa, umwombee yule ambaye ameweza kutoa na hata kutazama mahojiano yetu haya mafupi. Karibu sana.
Mungu awabariki sana, na mimi nitaomba na wao, mtu yoyote asisite kunipigia akiwa na shida yoyote ya kumwombea. Tunaomba bure, sio hatuitishi sadaka ya kwamba ili tukuombee tuweze. Utatoa mwenyewe kama alivyotoa huyu mzee baada ya kuwa Mungu amemgusa kwenye tatizo lake. Kwa hiyo hata mimi nasema wewe unaweza kunipigia, unayesikia, unaweza kunipigia, namba yangu iko hapo. Unaweza kunipigia ukanieleza, kunishirikisha shida yako. 0765 35 93 30.
Na hiyo ya WhatsApp itaje kwa 07.
Ya WhatsApp ni 0715 75 93 30. Hizo ndio namba zangu, unaweza kunipata. Shida yoyote nishirikishe na tushirikiane kumshirikisha Mungu kwenye changamoto zako. Mimi ni washukuru sana na kuwaombea wale ambao wameguswa na kutoa. Kila walichotoa wametoa kwa kumtolea Mungu. Basi ingawa majina yao sijayakumbuka kidogo, basi lakini Mungu anayajua. Tuombe. Mwenyezi Mungu uishie milele Jehova, tunakutukuza na kukuinua Mungu wa majeshi. Wewe uliotuita kwenye shamba lako, ukatutoa kule tulikokuwa, ukatutoa kwenye matarajio yale ambayo tulikuwa tumeyategemea. Lakini wewe ulitujua toka tumboni mwa mama zetu, ukasema utatuita watumwa wako, nasi sasa tukakubali kutumwa na wewe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu hao wanaoendesha hii Promover TV, Eric pamoja na mwenzake. Uwabariki kwa kazi wanayofanya, maana ni kazi yako. Uwainue, wafungulie milango mbalimbali kwa ajili ya kazi hii. Baba, nikushukuru hata kwa wale wawili ambao Bwana wametoa kutoka kwenye mifuko yao, kwenye kipato chao. Mungu, kupitia kila mmoja alichotoa, ukamguse, ukabariki na kumuinua, ukamrudishia maradufu, kwa sababu ni ahadi yako Mungu Bwana wa majeshi. Ninakushukuru, ninakuinua, ninalibariki jina lako, kwa sababu ni jina lipitalo majina yote, na wewe kwa wakati una majibu kwa wakati wako. Bwana, ukawainue, ukawarudishie maradufu, ukawajaze nguvu za imani, nguvu za kukutegemea katika maisha yao ya hapa duniani, na hata watakapoimaliza safari yao, maana lazima safari tumalize, Bwana, wakaishi na wewe milele kule kwenye makao yako. Ninakushukuru Bwana, ikiwa wanafanya kazi, ikiwa wanafanya biashara, chochote wanachokifanya, ukawainue Bwana, ukawabariki. Nisema asante Mungu wangu na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu Bwana unatenda. Sisi tunaomba, lakini wewe unatenda kupitia mikono ya wanadamu. Asante Mungu, maana umeona na unatenda. Jina lako libarikiwe. Nikurudishie sifa na heshima Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza na kutosha kabisa. Hatuna Mungu mwingine chini ya mbingu, ni wewe peke yake unayeitwa Yesu Kristo, uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya madhaifu yetu. Bwana, ukatende wewe kwa yale tuliyoomba. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Niombe kwa ajili ya safari ya watumishi. Baba Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao wamefika hapa Bwana kuhitimisha kampeni. Baba, ninawaombea uwabariki na uwajalie afya njema Bwana Mungu wa miungu, ukawasafirisha salama Bwana. Chombo wanachosafiri nacho kimetengenezwa na mikono ya wanadamu, lakini Jehova, mkono wako Bwana usipungue juu ya watumishi wako. Watangulie mbele na nyuma, kushoto na kulia, wafike salama, waendelee na huduma yako Bwana, sawa sawa na Mungu ulivyowaita. Wasaidie Bwana, wafungulie milango ndani na nje Jehova, katika kampeni yao ya ujenzi wa makanisa. Nasi watumishi wako Bwana tujitambue ya kwamba ni sehemu katika watumishi wanaokutumikia. Tuwe tayari kuchangia kazi yako kwenye kampeni hii na mambo mengine. Libarikiwe jina lako kwa sababu watumishi wako wamefika salama na wataendelea na kampeni wakiiona milango ya ndani na nje ikifunguka. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.